Kuwa mpira umiliki wa Orlando Pirates wakiwa wanaongoza bao 1-0 dakika ya 60. Kwame Peprah kifunga bao pekee la mchezo. Piga mpira ndani, Kabelo Dlamini cheza, lakini mwamuzi anasema mpira uendelee. Tuliza vyema Meddie Kagere, mpira umetoka. Bernard anaambia subiri asikilize katika VAR kuona inaamuliwa vipi. Tukio la Joash Onyango, mpira kumgusa katika mkono. Weka mpira Mohamed Hussein Tshabalala akiwa anasubiriwa maamuzi kutoka katika VAR kuona itakuwa vipi. Joash Achieng Onyango ikiwa mpira unaonekana umemgusa katika bega. Simba wanafanya shambulizi hivi sasa. Mohamed Hussein Zimbwe Junior weka mpira mrefu juu, Tadeo Lwanga ameucheza lakini imeshindikana. Shambulizi la kushtukiza sasa, counter attack wanafanya Orlando. Simba nao wanarudi kwa kasi. Mtambo anaangalia ataweka wapi, Mina cross ndani, imeruka kichwa, mpira umeenda nje, mpira umeenda nje. Tambo haamini kile kilichotokea. Shambulizi la kushtukiza wakiwa wamefanya Orlando. Angalia namna ilivyokuwa, Mtambo aliyeusukuma mpira kwa kasi kwelikweli, karuka kichwa, mpira ukaenda nje, inakuwa ni goal kick. Mpira ni goal kick. Mwamuzi anaendelea kusikiliza kile ambacho kinatokea katika VAR kuona mambo yatakuwa vipi. Bernard Kamili kutoka visiwa vya Shelisheli yanaonyesha tabasamu tu akiwa anasubiri maamuzi ya VAR. Sema subiri wakiwa wanaangalia kama itakuwa ni kona au itaamuliwa kwamba ni penati. Hii leo mapitio ya VAR yamekuwa ni kwa kiasi kikubwa kwelikweli. VAR review, mapitio yanaendelea. Bernard Kamili anaonyesha tabasamu tu kwa kile ambacho kimetokea. Kumbuka kwamba Mandela Kazi alilalamika mara baada ya mchezo wa kwanza kwamba VAR ilikuwa haifanyi kazi vyema, na hivyo inasubiriwa kile ambacho kitaamuliwa, dakika zikiwa zinaendelea kuyoyoma. Orlando Pirates dhidi ya Simba, mechi ya kiume, mechi ya shoka kwelikweli, timu zote mbili zikiwa zinapambana. Pigwa mpira wa kichwa wa Dion Hotto, kaenda kumgusa kidogo Shomari Kapombe kwa mkono. Mwamuzi amepuliza kipenga kuashiria kutamatika kwa dakika 90 za mchezo. Anasema hakukuwa na jambo lolote. Haroda Olisanda hivi sasa hakutakuwa na extra time, hakutakuwa na extra time ama muda wa ziada, na badala yake timu zitaelekea katika hatua ya mikwaju ya penati kama nitakuwa sahihi na kile ambacho kinaendelea, na kwa mujibu pia wa matangazo yanayotolewa na hata pia kwa mujibu wa kanuni, namna ambavyo mambo yanaendelea. Bernard Kamili, mwamuzi kutoka visiwa vya Shelisheli, Kazi kubwa kwelikweli leo.